Tumeona hivi karibuni Mwenge umepita katika maeneo kadha kadha, lakini pia Temeke ni moja kati ya sehemu Mwenge ulipita, na tumeona kuna miradi ambayo ilizinduliwa, mingine ilipitiwa na Mwenge. Hem, tuambie tathmini ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais kaweka fedha zake kwa Temeke, na miradi gani na miradi ipi ambayo imefanya vizuri na ipi ambayo sasa hivi ipo katika hatua ambayo tunaweza kusema Temeke inatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwanza nichukue fursa hii kwanza kwa shukuru. Mimi leo studio nimeingia kwa mara ya kwanza kupata nafasi ya kuelezea kazi zilizofanywa au zinazoendelea kufanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ngumu sana tukapita kueleza kila mtaa. Kwa kupitia hiki kipindi inatupatia fursa muda mfupi tukaeleza mambo mengi kwa watu wengi. Mbio za Mwenge kimsingi zilipitia maeneo machache kati ya maeneo mengi ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka pesa nyingi sana kwenye sekta nyingi. Nianze na sekta ya afya. Kwanza napaswa kujua Temeke upatikanaji dawa muhimu ni 92%. Dawa utakazozitaka za muhimu zile kwa Temeke upatikanaji wake ni 92%. Lakini ikumbukwe hospitali ya Temeke ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Na kwa nini ikapandishwa hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa? Facilities zilizowekwa mle, CT scan, incubator kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao, kwa kweli ni ya kiwango cha hali ya juu. Na kwa nini haya mambo yote yamefanyika? Rais wetu ameamua kufanya hivi kupunguza mzigo mkubwa ambao unaigusa hospitali yetu ya Muhimbili. Na kama mnavyofahamu, Temeke ni lango la kusini. Mtu atakayetoka Lindi, Mtwara, Mkuranga huko Rufiji atapokelewa na Temeke. Katika hali ya kawaida, hata kama akawa mgonjwa, huduma za kwake zitakuwa rafiki sana akianza kupata Mbagala Mbagala anakuja mpaka anakuja Temeke. Sasa hii ikapelekea rais wetu kuona kuna haja ya kuwa na hospitali nyingine kubwa mbili zenye hadhi ya wilaya.
Sawa sawa.
Hospitali ya kwanza ni hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, ambayo hiyo itakuwa na ghorofa 6, itatugharimu jumla ya bilioni 10, ambayo mpaka sasa tumefikia ghorofa ya 4. Tunatarajia Disemba tutaifungua.
Okay.
Vile vile rais ametoa milioni 800 mpaka sasa tuanze ujenzi wa hospitali nyingine mpya kubwa ya wilaya Chamazi. Sasa kwa nini unaona iko Mbagala, jimbo la Mbagala, alafu kuna Chamazi?
Chamazi.
Kwenye population yetu sisi ya milioni 1.4 na muda si mrefu itaenda mpaka 5 itafika, watu 800,000 mpaka 900,000 wanatoka. Ukifika pale Mtoni kwa Azizi Ali, unapoanza kupanda ile ni Mbagala ile mpaka Chamazi, watu kama 800,000 wako upande ule. Na hawa ni wakazi kabisa kwa mujibu wa sensa, maana jimbo la Mbagala watu 800,000 plus. Chamazi peke yake ina watu zaidi ya 200,000.
Okay.
Unapoongea 200,000 ni zaidi, hii ni kata moja ina watu 200,000. Sehemu nyingine ni halmashauri ya wilaya. Hii ni kata moja ya Chamazi. Sasa Chamazi wanakuwa na shule moja ya msingi ina wanafunzi 5,000. It's like a college.
Yeah.
Sasa ukiangalia hii dynamics hizi unajikuta investment kwenye afya lazima uweke kubwa sana.
Kubwa.
Kwa hiyo hospitali mbili za wilaya zitakwenda kwa wakati mmoja. Changamoto kubwa inayotukuta upande wa Temeke ni ardhi. Hatuna maeneo ya kutosha kwa ajili ya kuweka hizi huduma za elimu, za afya kutokana na ardhi. Lakini sisi tukaamua kimsingi sasa hivi tutajenga kila kitu kwa kwenda juu. Kwa maana hiyo hospitali inakwenda ghorofa 6, lakini hiyo ya Chamazi bahati nzuri hatutakwenda ghorofa. So kwa mara ya kwanza tumepata hekari 20.
Eneo lilikuwa la hospitali ya Muhimbili, tukaomba kutokana na uzito na sensitivity hiyo, na kwa sababu bado tuko kwenye core function ile ile, kwenye malengo yale yale ambayo Muhimbili wangetaka wayafanye, kwa hiyo tutaijenga pale hospitali kubwa ya wilaya, itakuwa kule Chamazi na ekari hizi 20. Ukiondoa hizi hospitali kubwa mbili, bado kuna vituo vya afya. Rais wetu ametoa hela za kutosha, vipo vitaendelea kujengwa. Maboresho kwenye zahanati bado yanaendelea kufanyika. Vile vile ukiangalia huduma ya mama na mtoto bado vinaendelea kufanyika kwa kiasi kikubwa, lakini bila kusahau eneo moja la lishe. Wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa nchi nzima tuna mkataba wa lishe na rais. Kwa nini kunakuwa na issue ya lishe? Na kwa nini sasa hivi kuna emphasis kubwa, msukumo mkubwa sana kwenye lishe? Utafiti umefanyika kwenye nchi yetu, kati ya watoto 10 wanaozaliwa ni watatu tu wakitoka tumbo la mama yao walikuwa na lishe bora. 7 wanakuwa katika hali ambayo sio. Kati ya hawa 7, nyinyi mnajua maisha yetu ya mtaani, hawa wanakuambia zisipofanyika intervention siku 100 za kwanza, huyu mtoto hatafundishika na atapata udumavu wa kudumu.
Wa kudumu.
Sasa hawa watatu katika 10 tunaulizana wako wapi? Maanake baada ya kuzaliwa watatu pengine waliweza kupata maziwa akanyonyesha vizuri na mama yake, lakini tumekaa katika mazingira gani ya Kiafrika? Anazaliwa huyu mtoto mmoja anahudumiwa kila kitu, lakini akitoka katika zile siku 1000 anakutana na familia ya watoto 10 ambao ugali wa kugombea.
Wa duara ule.
Pengine hata hao watatu anayefanikiwa kutoboa anaweza kawa mmoja au zero kabisa.
Yeah.
Sasa na mwingine mtaanza kusema watoto wanafeli sana, pamoja unaweka tuition, ubongo ulishaharibiwa toka mtoto akiwa amezaliwa. Sasa emphasis, msukumo mkubwa tunaweka kwenye lishe ili tupate watoto ambao vichwa vyao viko smart, wakifundisha wanaelewa na wanaweza kuwa wavumbuzi. Kwa msukumo mkubwa tumeweka vile vile kwenye lishe. Kwa hiyo tunaiweka na afya kwenye haya mambo matatu. Lakini kwenye upande wa afya lazima tuseme changamoto.
Yes.
Wingi wa wagonjwa, facilities za vitanda na majengo, ukiongeza na manipawa, manesi na madaktari, unajikuta kwa Dar es Salaam nzima tunaelemewa. Sasa kikubwa hii hali ya kuelemewa inapelekea wauguzi na madaktari kuchoka, muda mwingine wanatoa huduma chini ya kiwango. Tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha wahudumu wetu wanatoa huduma yenye viwango bora, hasa customer caring. Tuna shida kubwa sana kwenye upande wa serikali, huduma kwa wateja, kumpokea mgonjwa kama mgonjwa, kumtriti vizuri, kumsikiliza vizuri, hata kama vitanda vimejaa, jinsi tu unavyompa yale maneno, mgonjwa mwenyewe anaridhika, anaona hapa kweli huduma ipo. Sasa kitanda huna, dawa una, akifika we kaa kule nini, afu ni mgonjwa. Sasa tumeinvest sana sisi kwenye jamani, hawa wanaokuja hawa hospitali ni tofauti na huduma nyingine yeyote. Anayekuja hospitali ni mgonjwa anahitaji upendo, anayependa kusemeshwa vizuri. Kwa hiyo tuko kwenye haya maeneo kwenye upande wa kwanza. Upande wa pili ni wa miundombinu. Nadhani mnaona Mbagala jinsi ilivyo.
Yes.
Mbagala ile mnavyoiona ndio labor force ya upande wote wa mjini na maeneo mengine ya jirani. Kwa nini labor force? Maisha Mbagala ni rahisi.
True.
Ukienda Mbagala, kipande cha nyama utakipata cha 1000, utapata cha 500, watakuwekea miguu ya kuku pamoja na utumbo utapata kwa shilingi 500
Na
Na kichwa.
na kichwa pamoja.
shingo yake na kichwa.
Haya mambo huwezi ukapata Oysterbay, huwezi ukapata maeneo mengine, ni Mbagala tu na maeneo ya kule.
Ni Mbagala tu.
Kwa nini maisha kule ni mepesi? Nenda sokoni kule, nyanya utakazotoka nazo ni tofauti ukienda masoko mengine.
Ni kweli.
Kwa nini bei nafuu? Kwa sababu population yetu kule ni kubwa, inafanya mzunguko uende haraka.
Unakuwa mkubwa.
Kwa hiyo mtu akiweka biashara yake maisha yanakwenda.
Inatoka.
Vyumba vya kupanga upande wa kule ni bei rahisi.
Ni rahisi.
Kwa hiyo unajikuta sisi kule tuna watu wengi sana ambao hao wote asubuhi wanakuja mjini kufanya kazi, jioni wanarudi. Kwa lazima uwe na barabara ya uhakika kwenye public transport. Ndio kwa maana huu mwendo kasi tuna siku chache tu tutauzindua. Zimebaki tu maeneo ya taa, lakini rais ameweka hela ya kutosha sana. Kutoka Posta moja kwa moja utakuja Mbagala.
Mbagala.
Inaanza nyingine. Hii Mbagala inakutana na Chang'ombe kwa kupitia VETA ile Keko. Mwendo kasi tunakutana.
Hapo.
Kuna mradi mwingine sasa utakaotoka Mwenge mpaka Mandela Road mpaka unakutana na bandarini. Maeneo haya yote sasa ni kuifanya Dar es Salaam inafunguka. Na kwa taarifa tu, Dar es Salaam jinsi ilivyo, Temeke, Ubungo, Kigamboni, Ilala, mnaweza mkaona ni mipaka ya kijiografia, lakini ukweli wa mambo tunaingiliana kwa mahitaji kila siku.
Ilala.
Mtu anaweza akatengeneza gari Temeke, spare moja ameikosa, anakimbia mwenyewe Ilala. Jambo jingine linashindikana, mtu akataka ndizi haraka sana anakimbia Mabibo. Kwa Dar es Salaam jinsi ilivyo, mtu mmoja nasema kwa Tanzania ni Dar es Salaam pekee, familia ya watoto wanne, kila mmoja anafanya kazi katika wilaya yake, wanakutana tu usiku muda wa kulala.
Wilaya.
Baba anafanya kazi Kigamboni, mama yuko Ubungo, mtoto wa kwanza anasoma Ilala, wa pili Kinondoni, jioni wote mnakutana kwenye roof moja Temeke. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo kwa mazingira haya, kuboresha huduma za kijamii kama za afya, barabara ni muhimu sana kwa jinsi sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo barabara hii nikataka niiseme kwanza, nadhani mliona mwaka jana kipindi cha maonyesho Sabasaba tulijaribu kufungua mara moja, Mbagala hakukuwa na foleni.
Gari zilikuwa zinapita tu.
Ya, zilikuwa zinapita, hakuna foleni kabisa. Na Mbagala ni karibu na mjini.
Na sehemu korofi ilikuwa pale pale karibu na chuo cha TIA pale, kulikuwa kuna foleni kubwa.
Iye ni kwa sababu ya ile makutano. Sasa hivi pale tuna flyover.
Napita tu shwa.
Utapanda juu na mwendo kasi utapita chini. Kwa hiyo hakuna shida. Lakini ukiondoa haya yote, tuna kilomita 52 tunaanza kuzijenga mwezi wa barabara za lami. Unavyoongelea Mbagala, unaenda Toa Ngoma, unaenda Kijichi, ile Keko, unakwenda Kurasini, Mtoni, zinapita barabara za lami kilomita 52. Unaelewa maana?
Hizo zinajumuisha barabara za ndani au ni
Hizi za ndani za mtaani hizi, na zitakuwa na quality.
Za mtaani.
Ile quality barabara inawekwa mitaro na taa. Labda nikupe mfano wa barabara zitakazojengwa, ni kama ile barabara ya Koko unavyoiona ile. Sasa weka kilomita, yes, kama ile. Weka kilomita 52 alafu ziko Mbagala, ziko Toa Ngoma, ziko Kijichi, ziko Buza.
Kilomita 50.
Ndio ona Temeke ilivyo. Nachoweza kusema kwa Dar es Salaam nzima hakuna wilaya yenye miundombinu ya kisasa sofa kama Temeke.
Hivi Temeke unaweza kuifanisha na sehemu gani huko?
Sioni, niseme ukweli, Masaki haikamati kabisa katika infrastructure, katika maana ya miundombinu ya barabara.
Miundombinu ya barabara.
Masaki huwezi ukaifananisha na Kijichi.
Ni kweli. Ni kweli, I will agree.
Huo ndio ukweli. Barabara ziko vizuri sasa, na mzigo unaoingia huko. Rais ameingiza bilioni 89 kwa hizo kilomita 52. Nyinyi ni mashahidi. Ilikuwa zamani ili uende Toa Ngoma, option ni either upite kwa feri au uende Kongowe uzunguke.
Uzunguke tu.
Sasa hivi Kijichi pale kuna barabara inatokea pale Chekechea. Zamani ili uende Chamazi Kilungule ilikuwa lazima upite Mbagala uje urudi hivi. Leo hii unatoka Temeke unaingia Buza, unashuka pale chini kwa Mparange, kwa unaanza pale kwa Mama Kibonge, kwa Mparange Kilungule, barabara umeenda Chamazi. Zamani kwenda airport ilikuwa inakulazimisha lazima uje Tazara.
Tazara unyoshe.
Mtu wa Mbagala, mtu wa Chamazi hahitaji kuja tena Uhasibu, hahitaji kuja Tazara. Anakamata katikati kwa Mparange, kwa Mama Kibonge, amekamata Jetirumo, amekwenda airport. Hiyo ndio ninavyosema serikali ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa, sio tu Temeke, bali Dar es Salaam kwa ujumla. Sasa nini kitakachoenda kutokea baada ya hii miundombinu kuboresha? Miundombinu inapoboreshwa na tumepata experience ya barabara hizo zilizotengenezwa mpya zote, wananchi wana kawaida ya kujenga nyumba zao wakaweka pavement. Pavement ni mkusanyiko wa maji. Ukienda barabarani nje utakutana na barabara ya Mama Samia Suluhu Hassan iliyowekwa lami vizuri na mifereji. Kwa sababu mtakusanya maji mengi na maji ya mvua yataka kwenda, kuna muda yataenda kwa nyumba za watu. Ninachoshauri kwenye nyumba zetu, pamoja na pavement ya kupaki magari, tuweke garden nzuri isaidie kufyonza yale maji ili kupunguza maji yataka kwenda barabarani.
Elimu ya bure hiyo.
Elimu ya bure, ushauri wa bure.
Huo ni ushauri wa bure.
Ushauri wa bure.
Tumepata kesi nyingi za aina hiyo. Tumepeleka barabara nzuri, mvua zikinyesha maji. Ukienda kuangalia shida, tumeweka magata, tumekusanya yale maji. Maji yote tunayapeleka barabarani. Kumbe maji, kuna kiwango cha maji lazima kiende ardhini, kingine kichukuliwe kiende baharini.
Yaani chini.
The Bantu, The Bantu.